Kwa majina ninaitwa Seif Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wetu wa Tabora. Leo nimekuja kwenu kwenye shughuli ya ufunguzi wa zahanati ya kijiji cha Mondo. Kwa mara ya kwanza toka tuzaliwe hatujawahi kuwa na zahanati, ndio leo tunaizindua, si ndio? Ndugu zangu, mumeshuhudia hapa, mheshimiwa diwani amezungumza wa kata yetu ya Mwashiku, lakini nimemsikia pia diwani wa kata jirani, kata ya Kinungu, lakini pia mmewasikia wataalamu wetu wa afya kutoka wilayani Igunga wamekuja leo hapa kushiriki na sisi katika uzinduzi huu wa zahanati yetu ya kijiji chetu cha Mondo. Lakini pia tunao viongozi wa chama ambao ndio wenye ilani, ambao waliomba kura, walihangaika huko kwenu kuwashawishi kuwachagua viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Uongo kweli? Walinadi sana sera kuanzia mabalozi. Mabalozi wako hapa, wanyoshe mikono mabalozi. Mabalozi walifanya kazi nzuri na kubwa kuhakikisha wanawashawishi wananchi wao wakichague Chama cha Mapinduzi, wamchague diwani, lakini pia wamchague mbunge, lakini pia wamchague na rais. Lakini wakati wanafanya kazi hiyo ya kushawishi, walikumbana na maswali. Kila siku tunawachagua, hamna barabara. Kila siku tunawachagua, hamna zahanati. Kila siku tunawachagua, hamna umeme. Kila siku mnatuahidi. Uongo ndugu zangu? Mlikuwa muulizi. Wamefanya kazi kubwa na kutumia ushawishi wao kuwashawishi muweze kutuamini tena. Wapigieni makofi hao wazee. Walifanya kazi nzuri, kaeni. Mlifanya kazi nzuri, na baada ya pale tukasema kweli tunatakiwa tuanze kutengeneza maeneo yetu. Na bahati nzuri nilipewa fedha, nikaambiwa nichague. Nimepewa fedha. Unajua ukiwa mbunge ndio una eneo lako hili lote, na kila eneo lina mahitaji. Nina kata 19. Kata 19. Mwashiku ni moja ya kata. Ukitoa Mwashiku zinabaki kata ngapi? 18. Lakini na vijiji karibu ya 70. Na katika vijiji karibu 20 havina zahanati. Havina zahanati. Lakini pia tuna vitongoji karibu ya 600. Unaweza ukaona ukubwa wa jimbo, unaweza ukaona ukubwa wa mahitaji, na hapa tuko karibu na Shinyanga. Uongo? Lakini ukitoka hapa jimbo langu linaenda mpaka karibu na Singida, tena kule Seregei, Mwina, Bwekela, Mazila, Mugingija, huko ni karibu na Singida. Tuko kwenye mto wa Wembele. Kule wanalima mpunga, lakini pia wanavua samaki. Na wao kule Gulamali. Hasa ukiambiwa chagua eneo upeleke hichi hapa kidogo, kati ya wote unaanza kuangalia nimpe nani, nimnyime nani, nani tumtangulize mbele. Ndugu zangu, katika fedha ambazo tulipewa, kwanza tukianza za barabara, wakati tunapewa tulikuwa hapo mwanzo tulikuwa tunapewa fedha milioni 300. Tukienda kule tunapambana, tunatafuta fedha, lakini unapewa milioni 100 ngapi za barabara? Milioni 300 utengeneze barabara za Mwashiku, za Choma, za Simbo, za Igoweko, za sijui wapi. Kwa mwaka zinatosha? Zinatosha. Ndio nilikuwa napata hizo hela. Mwaka wa kwanza unapewa 300, mwaka wa pili 300, mwaka wa tatu, mpaka nikamaliza miaka 5. Maeneo mengine tumeahidi hewa.
Hatukutekeleza. Tukamwambia tupeni tena tutatengeneza. Lakini ukija usemi kwamba hela hazitoshi, unasema tupeni tutaleta. Kumbe hela hazitoshi. Lakini niwaambieni, kwa mara ya kwanza mwaka jana nikiwa kwenye ziara natembea, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaelekeza mawaziri kwamba tunawaongezea fedha wabunge majimbo yote nchi nzima,
Fedha zimetengwa kuboresha barabara Simbo Mswaya mpaka Igoweko, njia panda Nkinga mpaka Sungwizi hadi Igunga.
kutoka milioni mia ngapi mpaka milioni 1,500, mpaka milioni 1,000 na mia ngapi. Halafu wakasema mbunge achague wapi atengeneze barabara, mbunge achague na apigiwe simu aseme ili tuende kutengeneza. Nikiwa kwenye ziara nikapokea simu, nikiwa kule wanapaita Simbo, kapokea simu, ninaulizwa, Gulamali, kuna hela hapa za barabara za jimbo lako, chagua eneo unalotaka hizo fedha ziende. Kwanza kuna 500 kabla ya 1000, chagua hizi 500 ziende wapi haraka haraka, usipoteze muda. Nikamwambia aliyenipigia simu, tengeneza barabara ya Choma Mondo kwenda Mto Manonga na ujenzi wa daraja la Mto Manonga. Mkandarasi akaripoti, amekuja ajaje? Amekuja ajaje? Mkandarasi anatakiwa atengeneze barabara milioni 500 kuichonga kuanzia Choma mpaka Manonga. Mkandarasi alianza hapa katikati, baadaye akasema mvua, vifaa vinazama, akaomba apumzike. Lakini sasa mkandarasi amerudi. Shabani, mkandarasi amerudi.
Mkandarasi amesharudi na leo ameenda kupokea simenti pale Ziba mifuko 1200 ya ujenzi.
Mifuko kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Mto Manonga. Kwa hiyo kazi inaendelea. Msione wamesimama, walisimama kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo walikwangua tu mwanzo, hawajamaliza kazi. Hiyo walikwangua tu rasha rasha. Watakuja kuikwangua vizuri mpaka mtoni. Mpaka na wataweka moram kuanzia mtoni mpaka Mondo na maeneo korofi. Yatawekwa nini? Moram. Ili barabara ipitike masika na kiangazi. Na litajengwa daraja na kukamilika mwaka huu ili mpite juu. Na tutajenga kipande kidogo cha kwenda Shinyanga kwa mbele kuvuka,
Kwenda hadi Shinyanga, fedha zimetengwa kuboresha barabara Simbo Mswaya mpaka Igoweko, njia panda Nkinga mpaka Sungwizi hadi Igunga.
ili kuhakikisha kwamba barabara yetu na ya Shinyanga zinaungana. Si ndio ndugu zangu? Na shida ya barabara tutakuwa tumeifanyaje? Tumeimaliza. Milioni mia ngapi? 500. Zote zimeishia hapa kwenu. Fedha zote za jimbo tukaelekeza hapa. Lakini baada ya muda nikiwa naendelea kama ziara, nikaombwa tena, nikasema Mheshimiwa Rais ameelekeza tukupatie bilioni 1. Kuziacha hizi 500, kuna zingine bilioni 1, milioni 1000. Kochagua tena barabara zingine za kutengeneza kwenye eneo lako. Kaambia ha, zile tumepeleka, zingine tena, haya. Toa Mondo, peleka Mchenjegele, jenga daraja la mto Kadoto, barabara iende Mwashiku, iende Matinje, iende Mwakalulumila, itokee Burumbela. Akasema tumepokea. Na zingine nikataja, na zingine na nyingine ikiwemo ya Simbo.
Kuboresha barabara Simbo
Semi tumekamilisha haya. Maana kuna wengine wanasema mbona ndio imeisha? Mbona mkandarasi hayupo? Bado. Ile ni lashalasha tu kakwangua pale. Kwamba nyinyi ndugu zangu kipindi hichi mpite. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kazi itafanyika nzuri mpaka mwisho. Kwa hiyo tukapata fedha zingine za barabara hapa kutoka hapa Mondo, Uchenjegele, Kadoto milioni 200 zimekuja. Kichukua 230, kichukua na 500, milioni mia ngapi hizo? Milioni mia ngapi? Milioni mia ngapi? 700. Ni fedha ambazo amezitoa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Safi sio safi? Tuulizane, kama mnasema sio safi mseme. Maana mimi ndo mwakilishi na nyinyi ndo natupeleka salamu zenu kumpelekea mama kwamba watu wa Mondo wanasema mama chapa kazi. Au mniambie watu wa Mondo mseme mama pumzika. Nyinyi ndio mniambie. Lakini mmeshaona barabara ni hela ametupa yeye. Mmeshaona wanaita barabara hii ya kwetu na ile ya kwenda pale, fedha ametoa yeye. Lakini pia nikiwa kwenye ziara akaniambia ninatoa fedha milioni 500 kila jimbo nchi nzima, nikiwemo na mimi Gulamali, nikapata milioni mia ngapi? Halafu unaambiwa chagua wewe mbunge eneo la kupeleka fedha milioni 500. Mbunge unachagua. Nikawaambia mimi nachagua milioni hizi 500 za maji, tuyatoe maji ya Ziwa Victoria Iborogero, tuyapeleke Imalilo, yapite Matinje mpaka Buchenjegele.
Maji kutoka ziwa Victoria, ujenzi unaendelea, maji karibu ni kutoka Talala. Aliahidi kusambaza maji vijijini, ujenzi unaendelea. Uchimbaji wa visima kwenye maeneo ya uhitaji, ujenzi unaendelea.
Mkandarasi yuko site, maji ya Ziwa Victoria yanakuja hapa. Sasa yakishafika Buchenjegele, si yamekaribia na Mondo au hayajasogea? Yamesogea bado. Maana yake tukipata fedha zingine tunayatoa wapi? Chenjegele, tunayaleta wapi? Mondo. Mnataka hamtaki? Mama Samia Suluhu Hassan katupa milioni mia ngapi hizo? 500 za maji ya nini? Ya Ziwa Victoria. Chukua 500 na 700 zinakuwa ngapi? 1,200, bilioni 1.2. Halafu akatupa hela zile za COVID, za corona, milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa shule ya sekondari ya Mwashiku. Yamejengwa, hayakujengwa? Zimefika, hazikufika? Zimeliwa au hazijaliwa? Zimeonekana. Unajumlisha tena, alafu unasema mama hafanyi kazi. Sasa unataka afanyeje? Mama akatupa fedha za zahanati hii milioni 50. Leo tupo kwenye sherehe ya kusherehekea uzinduzi wa zahanati yetu ambayo ikianza kufanya kazi wakina mama hawatoenda tena wapi? Choma. Milioni 30 kwenye kujenga maabara shule ya sekondari ya Mwashiku, maabara ya shuleni kwenu pale, wale watoto wasio wanasoma tu bila kujifunza kwa vitendo. Ili shule aweze kuwa daktari lazima vifaa viwemo shuleni vya kujifunza funza pale, vimeletwa milioni 30 kwenye shule yenu ya sekondari. Mwalimu mkuu yuko hapo wa sekondari? Yupo afisa elimu. Zimekuja hazijaja? Mmefikia hatua gani?
Jengo limeshakamilika na wanafunzi wameweza kutumia vifaa vipo kila kitu.
Pigeni makofi.
Au anadanganya kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, kuna fedha zingine ukiacha hizi za Mondo milioni 50, ukiacha milioni 500 za barabara na daraja. Na nimwombe Mheshimiwa Diwani, simamia hawa wakandarasi, simamia watengeneze barabara, watengeneze daraja kwa ubora unaotakiwa, sababu mbunge yuko mbali, waliopo karibu ni nyinyi na viongozi wa vijiji na vitongoji. Simamieni mkandarasi, msiwaache tu wakawa kama vile hawana mwenyewe. Wenyewe ni nyinyi. Sawa ndugu zangu, wenyewe ni nyinyi, simamieni. Kama kuna ubadhirifu, kama kuna kucheleweshwa, kama kuna vifaa vitapotea, nyinyi ndio walinzi. Mkiona mkandarasi anaibiwa vifaa, msiseme vya mkandarasi, vinaibiwa vya kwenu. Vya nani? Vya kwenu. Mkishiriki kuficha kwenye nyumba zenu simenti, mnaficha za kwenu, mnajiibia wenyewe. Sawa ndugu zangu, kama kuhujumu, mnajihujumu wenyewe. Kwa hiyo nyinyi ndio muwe walinzi, kila kinachoingia kitumike hapa. Kikiona kinatoka kinyemela, kamata. Hata kama ni mkandarasi anajiibia, mkamate na yeye, weka ndani, alafu atakuja kutupa maelezo kwa nini vinapotea, kwa nini vinaondoka kinyemela. Vikiingia ni vyenu mpaka vifanye kazi. Sawa ndugu zangu? Hii. Lakini mkiruhusu yakawa yanaibiwa na wewe unashiriki kuficha, unasema tunamficha mkandarasi, vitakuja vingine, mnajihujumu, mtasubiri tena, au itatengenezwa chini ya kiwango, halafu mtaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Ndugu zangu, tulipata mradi wa maji kutoka World Vision. Walikuwa wanafanya tafiti hapa kwetu tupate maji ya kisima, yamechimbwa, yamepatikana maji, wameyapima, wameyagundua maji yale yana makemikali ambayo mkiyatumia nyinyi ndugu zangu, baadaye mnaweza kupata madhara, kama sio nyinyi, watoto wenu. Sasa inabidi yatibiwe, inaweza yakachukua muda mrefu au yanaweza. Ndio maana tunawashukuru kwanza watu hawa kwa kufanya tafiti World Vision na kutupatia maji, lakini maji hayo yanaonekana mpaka yapate matibabu. Lakini tutaendelea na sisi kutafuta fedha kwa ajili ya kuleta maji ya Ziwa Victoria. Wapi? Mondo. Sawa ndugu zangu, kama tulivyopeleka pale Imalilo ambao na wao wanapata haya maji ya Ziwa Victoria. Ukiachia mbali milioni 60 ambazo zimejenga madarasa pale shule yetu, lakini tulileta milioni 25 kwa ajili ya kumalizia majengo mlioyajenga nyinyi wenyewe kupitia michango ya wananchi. Mlijenga maboma mangapi? Maboma mangapi? Mawili. Au mmesahau? Mmesahau. Hamkuchangishwa hela? Hamkuchanga. Yale majengo mlijenga hayakuishia, hayakufika mwisho. Yalikuwa maboma, yalikuwa hayana mbao wala bati wala madirisha. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan akatupa, akawaunga mkono milioni 25 kuyakamilisha madarasa hayo, yakapigwa bati, yakapigwa na makochi, sijui makochi, sijui maviti, wameweka na madirisha ya vioo kama haya hapa yanameremeta pale shuleni. Sasa hivi ndugu zangu, hata kama mna harusi mnataka kwenda kupiga picha, mnakaribishwa pale kwenye shule yetu ya sekondari ya Mwashiku kuyatumia madarasa yenu. Mnacheka tena. Mnakaribishwa hata kama ni kaukumbi mnataka, karibuni. Mnakula ubwabwa na picha mnapiga za kwenye mavioo, madarasa ya vioo, ili harusi ipendeze. Manake wakati mwingine tunakosa sehemu ya kwenda kupigia picha. Karibuni pale, ile ni shule yenu. Sawa ndugu zangu? Lakini nimeangalia hapo, ukichukua hizo milioni 25, ukichukua sijui kuna umeme vijijini. Na umeme ulikuwa unasuasua. Lakini mama ametoa fedha kwa ajili ya kuendelea kusambaza umeme vijijini, ikiwemo na kijiji cha Mondo.
Na kabla ya mwaka huu haujaisha, hapa nguzo zitakuja na zitamwagwa kwenye mji wenu na mtaunganishiwa kwenye nyumba zenu kwa gharama ya shilingi 27 tu. Shingapi? Shingapi? Ukisikia mama amepandisha, hajapandisha huku kijijini, kapandisha kwa wale waliokuwa mjini. Sawa? Kama wale wanaokaa Igunga huko wenyewe wasilipe 27. Yaani wa Igunga alipe 27 na wa Mondo 27. Kweli? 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 Itakuwa ni haki sawa kweli? Ndio maana mama amesema kwa vijijini kule ibaki shilingi ngapi? 20 na ngapi? 27. Kwa hiyo maanguzo yameishafika, wakandarasi vifaa vilipanda bei, wakawa wanarekebisha mikataba yao, wamekamilisha. Nadhani mtaanza kuona kasi ya kuleta umeme kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe mjipange kuvuta umeme, isije huu mpango ukaisha ya 27 hujatumia hiyo nafasi vizuri, halafu akaja kurudisha 200,000 ukaanza na wewe ndio kutaka umeme, wakati umeme wa 27 hujatumia hiyo nafasi. Tumieni, mjiandae. Sawa ndugu zangu, mmeelewa? Jumla ya miradi itakayokuja hapa kwenye kata yenu ni karibu bilioni 1.8, ni milioni 1,800. Ni fedha nyingi ambazo hakuna kata iliyopokea fedha nyingi kuzidi kata ya Mwashiku. Kwa hiyo nyie mmeongoza kupata hela nyingi. Hamjaishia hapa, kuna fedha zingine zimekuja milioni 50. Amesema mheshimiwa diwani kwenye ile zahanati ya Buchenjegele, na yenyewe iko kwenye mbio, iko mbioni kukamilika. Kwa hiyo kata yenu nzima mtakuwa mmekamilisha. Mwashiku wanayo zahanati, Mondo watakuwa na zahanati, Buchenjegele wana zahanati, itabaki zahanati hii hii ndio nitabaki nayo deni. Na niwaahidi hapa, kama wapo wana Matinje, wako hapa? Wa Matinje wapo? Hawapo? Basi wapelekeni salamu, na wao tutawapelekea milioni 50 ili na wao wakakamilishe ile zahanati yao, ili kata nzima ya Mwashiku kusiwe na kijiji ambacho hakina zahanati. Na hii zahanati kufunguliwa hapa, mganga amesema hawatojifungua hapa mpaka kiletwe kitanda. Sasa ni kitanda tu au kuna mambo mengine? DMO, ni kitanda tu au kuna mambo? Maana kama ni kitanda tu, kama wanajifunguliaga nyumbani bila kitanda wanajifungua, kuna kingine? Maanake kuna hicho tu nataka tujue, eti ni kitanda tu.
Mheshimiwa nani, Mheshimiwa Mbunge, kuna kitanda pamoja na vifaa vingine vinavyohusika na uzazi,
Kubwa ni kitanda au hivyo vifaa ndio vikubwa kuliko kitanda?
vyote kwa pamoja. Lazima kuwe kuna kitanda na hivyo vifaa, na hivyo vifaa ni muhimu kwa ajili ya usalama wa mtoto pamoja na mtoa huduma. Yaani kuna vitu ambavyo vinatoka viwepo pale.
Kwa hiyo mfano mimi nikitoa kitanda, nyinyi hamwezi kutoa vile vingine?
Tunaweza.
Mnaweza kweli? Kitanda kinauzwa shilingi ngapi? Milioni 2 karibu. Milioni 2. Mimi kitanda kesho nakinunua na kileta hapa ili wakina mama wajifungulie hapa. Sawa ndugu zangu? Na katibu Shabani, kesho kakichukue waletee. Sijui kitaripoti Jumaa ngapi? Jumatatu. Tapanda kwenye basi ya Kankono, kifike hapo Choma, mkilete wapi? Jumatatu kitakuwa hapa, ili wakina mama wajifungulie hapa. Na hene mayo. Kwa hiyo tutajifungulia wapi? Hapa. Tutajifungulia wapi? Hapa. Hamna kwenda Choma, ni hapa hapa. Ena hato wangu. Malize kila kitu ena ha.
Wakina mama hapa hapa. Kwa hiyo mimi nitakinunua hicho kitanda, tutafanya malipo ili Jumatatu kipakiwe kiletwe, ili Wanamondo mfurahie. Na hii ndio faida ya kuwa na mbunge mtoto wenu, kijana wenu, si ndio ndugu?